Alright, bana, nimepata nafasi ya kukutana na moja kati ya wasanii ambao nimekuwa nikiwatafuta kwa muda mrefu. Mavoko, inakuwaje my brother?
Kama kaa bro.
Uko poa kabisa.
Sana.
Bwana, hongera kwa movement zote ambazo zinaendelea.
Kama kaa. Bigi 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 bigi. Mwache.
Bwana, hongera sana one time.
Asante bro.
Kwanza natamani kwanza kujua ilitumia muda gani kuja kukubali kwamba sasa hivi inabidi nimvute mdogo wangu Chino pale tutoe ili dude afu liondoke. Kwa sababu nafahamu umekuwa ukibizi kufanya collab na Mavoko, inabidi Mavoko afeel kwanza hiyo kitu ambayo unafanya. Ilikuwa rahisi au ilikuwa na ugumu kiasi gani kukutana kwenye beat hii na Chino?
Kwa sababu ni familia, ilikuwa rahisi kuongea. Lakini kumeet ndo kidogo ilikuwa shida kwa sababu ya ratiba za kila mmoja. Na mwingine yuko free, mimi nakuwa niko na ratiba zangu, yeye yuko free, mimi yuko free, mimi niko na ratiba, yeye yuko na ratiba, mimi niko free. Kwa hiyo tukawa tunapishana pishana. Lakini tulipokutana ikawa rahisi kwa sababu ni familia na tunaweza tukaongea lugha moja, na alisuggest hata kufanya ngoma na wewe mzee, kwa hiyo ikawa sio kitu kigumu kwa sababu ni mtu ambaye namjua, familia kama nilivyokuambia. Basi tuka bless verse kali, ngoma kali, tunashukuru Mungu kwa upendo tu.
Mambo yameenda.
Hakuna chochote ambacho tunaweza tukageana kikafikia kile ambacho tunakitafuta, kwa sababu sisi sote bado vijana na tunatafuta. Kwa hiyo tunaamini sana kwenye kusapotiana kwenye hali yoyote ile. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu. Ngumu ilikuwa kwenye kuonana, kupatana.
Of course, na unavyosema kuonana na mimi nakuelewa kwa sababu hata mimi huwaga nakutafuta inakuwa mziki sana. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kushika simu sio rahisi sana, kukupata sio rahisi sana. Kwa nini unachagua hiyo type hiyo ya maisha?
Unanisingizia kwa watu wangu. Mimi kunipata ni rahisi, isipokuwa tunapatana kwenye nini? Hiyo ndio inakuwa sasa ni tabu. Kunipata ni rahisi kwa sababu hata wewe tunaongeaga Dazo, tuongee.
Lakini jenga nyingi yani, oh, Danzo niko Kenya, Danzo niko
Ukiona hivyo sasa Dazo, kuna kitu inabidi mimi na wewe hakiko tayari kufanyika na wewe una kifosi, sio, unanielewa? Kwa hiyo kunipata ni rahisi, isipokuwa ni tunakutana kwenye nini, tunafanya nini, sio, umeelewa? Sikukimbii bro, huo ndio ukweli. Isipokuwa ni muda ambao wewe unanihitaji ni muda ambao labda mimi sipo na mchango mengine na tunafanya vitu vingine na sijaachia project. Kwa hiyo naona najisikia vibaya nikija naongea kwako afu sina project yoyote. Yani unanihoji nini bro? Wewe utaanza kuniuliza umbea ambao mimi utanikorofua kwenye moyo, sijui umenielewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo bro.
Nakuelewa.
Lakini tunaona kunipata ni easy tu. Yeah.
Hapa katikati bwana, tumekuona sana Instagram bwana kwenye show za ndani huko. Sio mara nyingi tunakutana na wasanii wakienda huko ndani. Kwanza huko ndo kuna tafsiri halisi ya kwamba umeenda au haujaenda. So natamani nijue feedback ya huko ndani kabisa wanasemaje juu ya Bongo Flava. Kwanza hata Bongo Flava hata wasanii watano wa sita wanawajua kweli?
Of course watu wanajua watu wao, tusidanganyane kwamba watu wa ndichi kwa wajua watu wao, na ndio maana kuna umuhimu hata wanamuziki wa generation hii kuwa wanafika hizo show, kwa sababu kuna watu wao pia kule, sijui umenielewa. Na naamini kule kuna watu ambao wana upendo wa kweli. Mtu hajawahi kukuona, kuona tu kwenye TV, akikuona akutunzi tu, yani anaona kama amekutana sijui na nini, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuwafikia show za chaka tu chaka. Nafikiri ni kwa sababu ni mbali ndichi kweli, na hiyo haiondoi kwamba kuto kuwafikia watu wako ambao wana love na muziki wako, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni muhimu watu kuwafikia watu hawa. Endapo utapata simu ya chaka tu chaka bro, piga, kwa sababu mimi katika historia yangu ya muziki sijawahi kukutana na show kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa hiyo ni fursa. Ni fursa, na hasa kwa sisi ambao tunawatafutia familia zetu na wadogo zetu na ndugu na jamaa zetu, ile ni fursa nzuri kwa sababu kupata kipato kwa kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano kama unafanya kazi benki, it's not easy bro. Kwa hiyo ni fursa nzuri, na sisi watoto wa kiume tusiwe tunakaa tu kwa sababu ya kuangalia kwenye vioo, kupiga piga gym, kufanya nini. Tukipata nafasi ya kutoka kutafutia familia zetu chaka, kwenda kupigika, tukapigike, kwa sababu ndio maana halisi ya sisi. Sisi ni watu ambao tushatolewa kwamba sisi tutakula kwa jasho letu. Na kwa sisi hatutakula kwetu kwa sababu umekaa ndani umeanza kujilemba nini. Yeah. Ni hivyo bro.
Wakati unafanya zile show watu wengi waliamini kwamba yawezekana sasa hivi uko chini ya management ya kakako Tin White na Mkojani. Iko vipi?
Au ni familia yangu, Tini ni brother yangu kabisa. Kuonana naye ni kitu cha kawaida, yani sawa sawa wewe ni kuona na mdogo wako.
Mkojani ni rafiki yake Tini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kuniona nao kwenye vitu vingi tofauti tofauti, na bado utaniona nao kwa sababu ni familia yangu. Mimi kiukweli siko kwenye management na nafikiri I'm happy na maisha yangu ambayo naendelea nayo. Mungu anasaidia.
Nipe report kidogo za Billionaire Kid nikuache.
Billionaire Kid vitu vyake vingi vinakuja.
Oh yeah.
Ya hatutosema tunatoa msanii uongo. Sababu Billionaire Kid mwenyewe ana mambo mengi. Ana mambo mengi mwaka huu. Kama unavyojua mwaka jana hatujaachia chochote, kwa sisi tunaomba tu tuwe wazima wa afya, buheri, ili tufanye vitu ambavyo tumevipanga kuviachia.
Mambo ya
Ndio kitu ambacho sisi tunaomba, kuomba Mungu tu. Asante.
bana Mavoko, mimi hiki nikiondoka bila kukupongeza nitakuwa mnafiki bwana. Chaka tu chaka imelipa bwana. Hii ni range ujue kakaangu. Hongera sana.
Dazo bwana.
Hongera bwana, hii ni hela nyingi bwana Mavoko bwana. Usitaki kujifanya kwamba eti ni kitu cha kawaida. Sio cha kawaida bwana Mavoko bwana.
Lakini sasa Dazo da sasa itakuwa kama tunatishana wakati ni vitu ambavyo vinawezekana bro.
Hongera bwana ndugu yangu bwana.
Asante bro, asante.
Hongera. Njoo kwanza Chazi, mimi njoo tuzunguke. Njoo tuzunguke. Njoo izunguke bwana. Ni range hii. Nyinyi mnalalamika oh chaka tu chaka. Ni range. Haina hata plate number bado haijawekwa. Naomba unielewe, plate number bado. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 naomba unielewe. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Plate number bado. Baba Mavoko, hongera bwana kakangu bwana. Haya tunaona kwenye TV mkishutia tu. Mimi to dance in Clouds Digital, behind the camera ni Chaz.